Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Zaidi ya watu robo milioni wamekufa kutokana na COVID-19 hapa Marekani. Idadi ya vifo kutokana na maandamano ya kupinga kukamatwa mgombea upinzani wa urais Robert Kyagulanyi Uganda yafikia 7. UNHCR yasema maelfu ya raia wanaendelea kuingia Sudan wakitoroka ghasia katika jimbo la Tigray, Ethiopia. Barabara kabisa. Matangazo ya Duniani Leo yanakujia kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami nikikuarifu habari za kitaifa, kimataifa na vile vile siku ya leo tutakuwa na burudani. Tunaanza na taarifa kuhusu zaidi ya watu robo milioni wamekufa kutokana na COVID-19 hapa Marekani. Utafiti wa chuo kikuu cha Johns Hopkins umeonyesha Jumatano, idadi hiyo ikivunja rekodi ya janga la virusi vya korona. Marekani ambayo sasa imerekodi vifo vya watu 250,029 iko mbele ya Brazil yenye vifo 166,699, India ikiwa na 130,993 na Mexico 99,026. Jiji la New York limefuta madarasa yake na kufunga shule Jumatano, ikijiondoa katika nafasi ya kwanza ya kufungua shule. Marekani hadi sasa imerekodi zaidi ya vifo 1,000 na kesi mpya 150,000 kwa siku. Majaribio mawili ya chanjo yamefanya vizuri yakitoa matumaini kwa Marekani na dunia. Rais mteule Joe Biden ameonya kwamba timu yake iko nyuma kwa wiki kadhaa au miezi kadhaa katika mipango inayohusu janga la COVID-19 kama utawala wa Trump utaendelea kuzuia mchakato wa kipindi cha mpito. Alibainisha haya alipokuwa akizungumza kwa njia ya mtandao na wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Patsy Widakuswara.
Huku idadi ya kesi za COVID-19 nchini Marekani zikiwa zimevuka milioni 11, Rais mteule Joe Biden amemshambulia Rais Donald Trump ambaye amekataa kukubali kushindwa katika uchaguzi na kumnyima Biden kupitia mchakato wa kawaida wa kipindi cha mpito ambacho kinajumuisha kushirikiana taarifa kuhusu janga.
There's a whole lot of things that we just don't have available to us.
Kuna mambo mengi sana ambayo hatuelezwi.
So unless it's made available soon, we're going to be behind by weeks and months being able to put together the whole initiative relating to the biggest promise we have with two drug companies.
Mpaka hayo yafanikishwe haraka, tutakuwa nyuma kwa wiki au miezi kadhaa ya kuweza kuweka pamoja juhudi zinazohusiana na ahadi kubwa sana ambazo tumetoa, huku makampuni mawili ya dawa yakija na chanjo yenye ufanisi kwa kiwango cha asilimia 95.
Wakati wa tukio hilo kwa njia ya mtandao jana Jumatano, Biden alisikiliza ushuhuda kutoka kwa wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele
We're still reusing N95s 2 times. But I know how. I'm sorry, I'm so emotional.
No,
katika mapambano dhidi ya janga hili.
It's just, I'm sorry, I'm so emotional.
no, you got me emotional.
It's just.
The General Services Administration.
Mapema wiki hii Biden ameonya kwamba Wamarekani wengi zaidi huenda wakafariki kutokana na kupata maambukizi ya virusi endapo kipindi cha mpito kitacheleweshwa zaidi. Wakati huo huo, utawala wa Trump unajigamba kwa mafanikio katika chanjo baada ya kampuni ya dawa ya Marekani ya Moderna na kampuni nyingine ya Pfizer kuripoti matokeo ya awali yanayoonyesha kuwa chanjo zao zina ufanisi wa zaidi ya 90%.
By the end of December, we expect to have about 40 million doses of these two vaccines available for distribution, pending FDA authorization, enough to vaccinate about 20 million of our most vulnerable Americans.
Ifikapo mwisho wa mwezi Disemba, tunatarajia kuwa na kiasi cha dozi milioni 40 za chanjo hizi mbili na zitakuwa tayari kusambazwa zikisubiri FDA kuziidhinisha. Zitatosha kuwapatia chanjo kiasi cha watu milioni 20, wengi ni Wamarekani walio katika mazingira hatarishi.
Licha ya habari za kutia moyo kuhusu chanjo, Biden anakabiliwa na kikwazo kikubwa wakati atakapoapishwa mwezi Januari.
I think the incoming administration is going to face a lot of challenges in terms of getting people to cooperate with best practices for public health while everyone is focused on exciting news about a new vaccine.
Nadhani utawala ujao utakabiliwa na changamoto nyingi katika misingi ya kupata watu wa kushirikiana nao taratibu nzuri za afya ya umma, huku kila mmoja amelenga kuhusu habari za kufurahisha zinazohusu chanjo mpya.
In the best case scenario, it's going to be months and months before a vaccine is manufactured and distributed and administered.
Katika hali nzuri, itachukua miezi kwa miezi kabla ya chanjo kutengenezwa na kusambazwa pamoja na kusimamiwa kwa ajili ya kupatiwa kwa umma ambao unaihitaji sana.
Kampeni ya Trump inaendelea na changamoto zake za kisheria katika majimbo kadhaa, ikiwemo madai ya karibuni kuhusu kuhesabu baadhi ya kura katika jimbo la Wisconsin ambalo Biden ameshinda. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na tukielekea huko Uganda, idadi ya vifo kutokana na maandamano ya jana kupinga kukamatwa kwa mgombea urais wa upinzani Robert Kyagulanyi yameongezeka kufikia 7, polisi imesema. Polisi bado haijaelezea sababu ya vifo au aina ya majeraha. Picha za video na za kawaida zilizotumwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha watu kadhaa wamelala kwenye mitaa wakiwa na damu, ikidaiwa kuwa wamepigwa risasi na kufa. Taarifa ya shirika la Msalaba Mwekundu la Uganda imesema wafanyakazi wake walio mstari wa mbele wamewasaidia watu 11 waliokuwa na majeraha ya risasi. Wakati huo huo, wagombea urais wa upinzani wameahirisha kampeni zao wakitaka wenzao kuachiliwa. Majenerali wastaafu Mugisha Muntu na Henry Tumukunde pia wamelitaka jeshi la polisi kuacha ghasia dhidi ya wagombea na umma. Mikutano kadhaa ya kampeni za wagombea imevunjwa au kuzuiwa na polisi. Bobi Wine alikamatwa wakati akiwa kwenye mkutano wa kampeni mashariki mwa nchi Jumatano. Polisi walimwangiza ndani ya gari wakidai kuwa mkutano wake ulihudhuriwa na watu zaidi ya 200 kinyume na ilivyoelekezwa na tume ya uchaguzi kama masharti ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Huku hayo yote yakiendelea, wagombea wamekuwa wakijitahidi kufuata miongozo iliyowekwa kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Idi Ligongo anasoma ripoti ya Halima Athmani kutoka Kampala.
Wakati kampeni zinasonga mbele kwa ajili ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Januari 14, mara nyingi ni vigumu kusema kama kuna janga ambalo linaendelea nchini humo. Wengi katika mikutano ya kampeni wanapuuza wito wa kutokaribiana na kuvaa barakoa. Maafisa wa uchaguzi wanawasihi wagombea 11 wanaowania urais kuchukua uongozi na kushawishi watu kusaidia kudhibiti virusi.
Your first statement will be
Matamshi yako ya kwanza kwa watu wako, tafadhali vaeni barakoa. Kama hamjavaa barakoa, sitazungumza na ninyi. Tafadhali naomba msikaribiane. Unatakiwa ukae mbali na mwenzako. Kutokaribiana ni jambo ambalo linapendekezwa.
Uganda imeripoti zaidi ya maambukizo 16,000 na vifo kiasi cha 150. Katika mkutano wa kampeni kaskazini mwa Uganda, Rais Yoweri Museveni akiongea kupitia kwa mfasiri amesisitiza wanaogombea wote wanaofanya mikutano waheshimu suala la kujitenga, ingawaje mikutano yake inachukua umati mkubwa wa watu.
So this bankruptcy.
Kuwakusanya watu pamoja katika wakati huu ambako kuna hatari kubwa sana ya virusi ni uhalifu. Tutakabiliana na watu wanaofanya hivyo.
Lakini inaonekana kuwa usalama huenda wanawalenga wapinzani. Polisi nchini Uganda wanaonekana wakiwatawanya umati wa watu waliokuwa wanaunga mkono upinzani, wakati ikionekana kuwa maandamano ya chama tawala yanafanyika kwa uhuru. Chama cha National Unity Platform kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi ambaye anajulikana kama Bobi Wine na Forum for Democratic Change vimetajwa kuwa vimekaidi kanuni zilizowekwa, huku umati ukiwa una hamasa kubwa ya kumwona Wine. Kelele kama hizi ni mambo ya kawaida. Joel Ssenyonyi, msemaji wa NUP, anasema ni vigumu kwa chama kuhakikisha kuwa wafuasi wake wote hawakaribiani na wamevaa barakoa.
These people that wait for us, on the roadsides and so on, what do you do about them?
Watu hawa ambao wanatusubiri sisi, unajua, kando ya barabara na sehemu kadhaa, utawafanya nini?
These are Ugandans who are hungry for change.
Hawa ni Waganda ambao wana njaa ya mabadiliko.
So when they stand on the roadside, Ugandans who are hungry for change.
Kwa hivyo wanaposimama kando ya barabara, ili mradi kwa yote hayo hawatendi uhalifu wowote.
So when they stand on the roadsides and wait and all of that, it's not that they don't commit a crime.
Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu, chama tawala cha National Resistance Movement kimesema kimelielekeza jeshi la polisi kutawanya maandamano ambayo hufanywa na wanachama wao kote nchini. Wagombea waliruhusiwa kufanya kampeni mpaka Januari 12, siku mbili kabla ya uchaguzi. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Shukrani Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Tuangalie habari nyingine. Pande zote katika vita vinavyoendelea kaskazini mwa Ethiopia katika jimbo la Tigray zinadai ushindi wa kijeshi na kuzusha wasiwasi zaidi juu ya kuongezeka kwa mapigano licha ya kwamba serikali imedai utulivu na amani itapatikana karibuni. Kukatwa kwa mawasiliano katika jimbo hilo tangu Waziri Mkuu Abiy Ahmed kupeleka wanajeshi wake huko Novemba 4 imekuwa vigumu kufahamu ukweli wa hali ya mambo. Hata hivyo, rais wa jimbo la Tigray Debretsion Gebremichael akizungumzia hii leo amelilaumu serikali ya Addis Ababa kwa kuomba msaada wa nchi ya kigeni. Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya Ethiopia Berhanu Jula akizungumza na waandishi wa habari amemtuhumu mkurugenzi wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ambaye anatokea jimbo hilo la Tigray kwa kutafuta silaha na uungaji mkono wa kigeni kuwasaidia viongozi wa Tigray. Vikiwa katika wiki yake ya tatu, vita vinazidi kuzusha wasiwasi katika jumuiya ya kimataifa kukiwa na wito wa majadiliano kuanza, huku idadi ya wakimbizi kutokana na vita hivyo wakizidi kuongezeka kuingia Sudan.
Marekani imemteua na kumuidhinisha balozi wake nchini Venezuela kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 10 licha ya kutokuwepo na wafanyakazi wa kidiplomasia kwenye ubalozi wake mjini Caracas kutokana na kuzorota kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Uteuzi wa balozi James Story uliidhinishwa na baraza la Seneti ya Marekani jana Jumatano. Mzaliwa wa jimbo la North Carolina, Story atakuwa akitekeleza majukumu yake kutoka nchi jirani ya Colombia, wakati Venezuela ikiendelea kukabiliwa na mzozo wa kihistoria wa kiuchumi na kisiasa. Balozi Story huenda akawa na majukumu muhimu ya kuendeleza sera za Marekani kwa Venezuela wakati wa kipindi cha mpito kufuatia uchaguzi mkuu wa Marekani wa tarehe 3 mwezi huu. Uhusiano kati ya Marekani na Venezuela umeendelea kukabiliwa na changamoto na nchi hizo mbili hazijawa na mabalozi tangu mwaka wa 2010. Mahakama ya juu ya Liberia imekubaliana na ombi la upinzani wa kisiasa kwamba kura ya maamuzi kuhusu marekebisho ya katiba ya nchi hiyo iahirishwe. Katika uamuzi wake hii leo, mahakama hiyo imesema kura hiyo ambayo pia ingeamua iwapo muda wa muhula wa rais ungepunguzwa au la, na iwapo wananchi wanaweza kuwa na uraia pacha, haiwezi kufanyika hadi pale umma utakapopewa elimu ya kutosha kuhusu maana ya mabadiliko hayo. Kura hiyo ya maamuzi ilikuwa imepangwa kufanyika tarehe 8 mwezi Disemba mwaka huu. Majaji wa mahakama hiyo ya juu wamekubaliana kwa kauli moja kuhusu kuahirishwa kwa kura hiyo. Maandamano yamefanyika nchini Haiti kumtaka Rais Jovenel Moise kuondoka madarakani kwa tuhuma za kuzorotesha uchumi na kutowajibisha wale walioiba mabilioni ya pesa na kuzituma kwa akaunti za benki za kimataifa. Waandamanaji walionekana wakiwasha moto kwenye mitaa na kuwarushia mawe maafisa wa polisi ambao walijibu kwa kufyatua risasi za moto na kuwarushia gesi ya kutoa machozi. Wakati maandamano hayo yakigeuka na kuwa ghasia, Rais Moise akiwa chini ya ulinzi mkali alishiriki hafla ya kuweka shada la maua kwenye makumbusho ya kitaifa kwa heshima ya mashujaa wa uhuru wa nchi hiyo. Haiti ambayo kwa sasa haina bunge imeendelea kukabiliwa na mzozo wa kisiasa wakati ambapo serikali inaendeshwa kwa amri za kiutendaji kutoka kwa Rais Moise. Na maelfu ya watu nchini Honduras wamebaki bila makazi kufuatia mafuriko makubwa yaliyosababishwa na kimbunga kilichopewa jina Iota ambacho ni cha pili kuathiri eneo hilo la Amerika ya Kati ndani ya kipindi cha wiki mbili. Kimbunga hicho cha kiwango cha 4 kilitua Jumatatu kikiwa na upepo wa kasi ya hadi kilomita 155 na kusababisha hasara kubwa katika eneo ambalo tayari lilikuwa limeshuhudia uharibifu mkubwa kutokana na kimbunga Eta. Kufikia Jumatano, kimbunga Iota kilikuwa kimepungua nguvu nchini El Salvador, lakini mvua kubwa zinazoandamana na upepo mkali bado zinabaki kuwa tishio kwa Honduras. Kwenye miji iliyo karibu na mto Ulua, nyumba na magari yalionekana yakisombwa na maji na watu wasiopungua 74 tayari wamepoteza maisha yao kutokana na kimbunga Eta.
Ulikuwa unaangalia mlolongo wa habari mbalimbali za dunia kutoka kwingineko duniani, na hii ni Duniani Leo. Tutakaporejea basi tutakuwa na taarifa nyingine, ambapo hivi leo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametangaza baraza lake la mawaziri. Lakini katika habari kubwa ambayo tumekuarifu hivi leo ni kuhusu mzozo ama mgogoro unaoendelea katika jimbo la Tigray huko Ethiopia, ambapo umesababisha wakimbizi wengi kuondoka nchini kwao na kuelekea Sudan. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Tuzo za endelea ukiangazia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Haya ni sehemu ya pili ya matangazo yetu kutoka VOA Swahili. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Mwinyi leo ametangaza baraza lake la mawaziri watakaohudumu katika awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika baraza hilo litakaloundwa na wizara 12. Rais Mwinyi ameacha nafasi za wizara mbili ya afya pamoja na biashara na maendeleo ya viwanda kwa ajili ya chama cha ACT Wazalendo ambacho kimepata nafasi ya pili katika uchaguzi mkuu. Hivyo kina haki kikatiba kushiriki katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ili kufanikisha hilo. Mwinyi amesema amekiandikia barua chama cha ACT Wazalendo kupeleka jina la makamu wa kwanza wa rais na majina ya wawakilishi ili aweze kuwateua katika nafasi hizo mbili katika baraza la mawaziri.
Matakwa ya kikatiba yanayotaka chama cha upinzani kinachopata zaidi ya 10% kiweze kushiriki katika serikali. Kwa hivyo baada ya kukamilika kwa uchaguzi na chama cha ACT Wazalendo kupata zaidi ya 10%, ana walipata 19%, tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa jina halijafika, lazima tuache wazi. Na kwa mujibu wa katiba vile vile, mgao wa nafasi za mawaziri kwenye baraza la mawaziri litategemea uwiano wa idadi ya viti vya wawakilishi wa kuchaguliwa. Kwa maana hiyo, chama cha ACT Wazalendo wana idadi ya viti vya wawakilishi waliochaguliwa, na ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari.
Huko Tanzania bara, wakati Rais Magufuli akiendelea kuunda serikali yake kwa kufanya teuzi za viongozi katika nafasi mbalimbali, wengi wanasubiri kuona ni viongozi wapi watakaorejea ama kuteuliwa kwa mara ya kwanza katika nafasi za uwaziri, wakati huu bunge likiwa na asilimia 61 ya wabunge wapya. Kuyatazama matazamio na matarajio haya katika sura tofauti, mwanahabari wetu Idi Uwesu yuko tayari kabisa na ameandaa taarifa hii.
Nani atarejea ama nani atateuliwa kwa mara ya kwanza katika safu ya baraza la mawaziri kwenye serikali ya Rais John Magufuli? Hadi sasa ni mawaziri wawili tu ambao wametangazwa na rais, waziri wa uchumi na mipango pamoja na waziri wa mambo ya nje. Katika hafla ya kumwapisha waziri mkuu na mawaziri wateule Philip Mpango na Palamagamba Kabudi mwanzoni mwa juma, Rais John Magufuli ameeleza sababu za kutokamilisha kuteua mawaziri hadi sasa, huku akiwataka wabunge kushusha kimuhemuhe, kwani kazi walioiomba ni ubunge na si uwaziri.
Ndio maana ninataka tulipeleke taratibu ili tuteue, nisipeleke haraka, lakini ilinibidi pia nitakaa na wenzangu pia kujadili, lakini tutakaa pia na rais wa Zanzibar, kwa sababu inawezekana anataka kumteua mimi Zanzibar, kumbe yeye anataka kumteua kule kwenye baraza la uwakilishi na kuwa Zanzibar kule. Kwa hiyo ni swala ambalo halihitaji haraka.
Kauli ya makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya namna walivyosimamiwa na Rais Magufuli katika miaka miwili ya kwanza baada ya uchaguzi mwaka 2015 inadhihirisha uhitaji wa kujiandaa kisaikolojia kwa wasaidizi wa Rais Magufuli, na hivyo watakaobahatika kuteuliwa katika nafasi hizo wajue ni utendaji wa aina gani unaotazamiwa.
Ilikuwa ngumu, Hukuwa unatuona, tulikuwa tunalia kila siku. Ukimkuta Mpango anasema na uprofesa wote huu, mimi naambiwa hivi na hivi na hivi. Ukija kwangu nasema he, mwaka huu. Lakini na kina Kasimu wote hawa. Lakini uliendelea kutunyoosha mheshimiwa.
Lakini upi mtazamo na matarajio ya wengi katika baraza lijalo? Deus Kibamba ni mchambuzi wa siasa hapa Tanzania. Anasema mabadiliko anayoyatarajia zaidi ni katika maeneo yaliyoonekana kulegalega katika kipindi cha kwanza.
Halitakuwa na mabadiliko makubwa sana, halitakuwa na mabadiliko kabisa, kwamba makubwa sana, sura mpya nyingi sana, hapana. Kwa nini? Moja, kwa viwango vya yeye mwenyewe mteuaji, mamlaka za uteuzi, na kwa viwango vya Watanzania, serikali iliyopita inaonekana kwamba ilifanya kazi yake vizuri sana.
Nafasi ya wanawake ni miongoni mwa maeneo yanayotazamwa sana. Mara kadhaa bungeni na hata rais mwenyewe amegusia umuhimu na ushiriki wa wanawake katika uongozi, wakati huu kukiwa na wabunge wanawake 118 bungeni. Kibamba anaeleza kuwa hata katika baraza lijalo wanawake wanaweza kuongezeka.
Katiba yetu inaeleza katika kila eneo ni lazima masuala kwa mfano ya usawa wa kijinsia yazingatiwe. Kwa hivyo mimi nategemea kuwaona sura za wanawake zitakuwepo, na wanawake wengi sana wameshinda safari hii.
Hata hivyo, bado maamuzi yanabaki kwa rais mwenyewe ya nani awepo katika chombo hiko muhimu, huku matarajio ya kuona kasi ya utendaji ikiongezeka ili kuitekeleza ilani ya uchaguzi kama walivyokaririwa viongozi mbalimbali. Idi Wesu, Sauti ya Amerika.
Tukitoka Tanzania tuelekee Msumbiji ambapo Waziri Mkuu wa Msumbiji Carlos Agostinho do Rosario amesema zaidi ya watu 500,000 wamekoseshwa makazi na uasi wa wanamgambo wa Kiislamu katika eneo lenye utajiri mkubwa wa mafuta la Cabo Delgado. Ameliambia bunge Jumatano kuwa watu waliokoseshwa makazi wametafuta hifadhi katika majimbo jirani ya Niassa, Nampula, Zambezia, Sofala na Inhambane. Serikali inafanya kazi kupitia kituo cha taifa cha operesheni za dharura kutoa msaada wa kibinadamu kwa watu waliokoseshwa makazi. Waziri wa Ulinzi Jim Neto amewaambia wabunge kuwa jeshi linawasaka viongozi na wafadhili wa uasi. Kwa mara ya kwanza wanaume nchini Kenya wanaadhimisha siku ya kimataifa ya wanaume kwa njia tofauti. Wanaume hao sasa kutoka katika jamii zinazokeketa wasichana wanasherehekea siku hii kwa kupigana na utamaduni huo. Ubabdi anatuarifu.
Wanaume wamekuwa wakilaumiwa kwa kuwa mstari wa mbele kufanikisha mila potovu za kuwakeketa wasichana, lakini huenda lawama hizi zikapotea baada ya wanaume hasa kutoka jamii zinazowakeketa watoto wa kike kuungana na kuanza kupigana na tabia hiyo, wakati ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya wanaume.
Tunajaribu kama wazee kuweka cultural laws ambayo inaweza kukataza Wamasai kufanya hiyo, na njia ya kufanya hiyo ni kwenda kwa manyumba zao kueleza hawa hii kitu iko namna gani. Maana ukijaribu kumwambia hawa iko sheria, hawaelewi sheria ni nini, mpaka ueleze kwa makini hii kitu ni mbaya na inaleta madhara.
Kwa kauli moja, wazee hawa pamoja na viongozi wa kidini wamekubaliana kupigana na utamaduni huu hatari na uliopitwa na wakati.
Waislamu wengi Waarabu, nchi ya Waarabu Gulf hawakati. Unaona hapa mahali tuko Kenya, coast yote waliamka tu wanasikia, hawajui inakeketwa vipi, they don't, and they are Muslims majority of them. What a coast. Kuanzia Wadigo, Mijikenda wengine wale Waislamu na Waswahili, Waarabu hawakati. So unaona ya kwamba hii si dini. Kama ni dini, hawa wenyewe wangekata na wako na sisi hapa. Ndio inaonyesha ni mila.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNFPA, wazee wana sauti ya kuzima mila potofu, na mpango huu wa kuwaleta pamoja kupitia kongamano kama hili la kutoa hamasisho kutasaidia pakubwa katika kutokomeza ukeketaji wa wasichana.
Community members must understand the risk that it poses.
Jamii zinatakiwa kufahamu athari zinazotokana na ukeketaji.
The fact that it's a violation of rights.
Sio tu kwamba ukeketaji unakiuka haki za wanawake, lakini pia jamii nzima.
What it robs not just the girls and the women, but it also robs community as a whole, maximizing the benefit of these women.
Ni sharti wazee wasimame na kuchukua hatua dhidi ya jambo hili. Wanaume wanatakiwa kusimama na kulinda haki za mabinti zao na wake zao.
Secondly, the men must stand up and take a firm decision to protect.
Licha ya ukeketaji kupigwa marufuku nchini Kenya, Baadhi ya jamii zinaendeleza zoezi hili kwa kujificha, ukosefu wa elimu bora na kushikilia tamaduni potovu zikitajwa kuwa sababu kuu za dhuluma hii kuendelea. Hata hivyo, wazee hao wanatumaini kuwa juhudi zao zitazaa matunda na kufikia mwaka 2022 watakuwa wamepiga hatua kubwa katika kukomesha tabia hii. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, tunaingia katika ulimwengu wa burudani sasa. Taasisi kubwa huru inayokuza wasanii chipukizi ya Uingereza maarufu kama BAFTA wiki hii imetoa majina ya wasanii watakaoingia katika programu yao ya mwaka 2020 ijulikanayo kama BAFTA Breakthrough Scheme. Programu hii husaidia sana kuibua vipaji vya wasanii mbalimbali kote ulimwenguni. Nampisha mwenzangu Harrison Kamau kutuarifu zaidi.
BAFTA ambayo ni taasisi kubwa huru inayokuza wasanii chipkizi ulimwenguni hutoa misaada inayohitajika kukuza talanta ili kuhakikisha wasanii chipkizi wanafaulu katika siku za mbele. BAFTA imetangaza wasanii 34 wenye matumaini makubwa katika siku za mbele kwenye televisheni, michezo ya video na filamu kutoka hapa Marekani na Uingereza. Miongoni mwa waliotangazwa ni Bukky Bakray, msanii mwenye umri mdogo zaidi kwenye orodha hiyo, na anasema kuwa hakuamini alipopata taarifa hizo kwa vile alikuwa amecheza nafasi ndogo tu kwenye drama ya Rocks iliyoandikwa na Sarah Gavron.
I was so sure that I wasn't going to get it. So
Nilikuwa na uhakika kuwa sikuwa miongoni mwa washindi hata wakati nikifungua barua pepe. Nilitarajia kuona majibu ya kunielezea kuwa sikupata ushindi, lakini nilipoona kuwa nilikuwa miongoni mwa washindi sikuamini mwanzoni. Ilinibidi nisome ujumbe huo mara kadhaa ili kuamini kwamba nilikuwa mshindi. Nilifurahi sana, japo ni vigumu kuamini hadi wakati huu.
What are they? We keep eating. Dates.
Mcheza filamu Yosefu Keko ametambuliwa kutokana na kazi yake kwenye drama maarufu ya Home, ambapo anacheza nafasi ya mkimbizi kutoka Syria anaingia Uingereza akiwa amefichwa kwenye sehemu ya kubebea mizigo ya gari moja dogo. Anasema kuwa aligundua kukuza kipaji chake mapema mwaka huu baada ya kushiriki kwenye movie hiyo nchini Italy.
I was filming in Rome end of last
Nilishiriki kwenye movie hiyo kuanzia mwishoni mwa mwaka jana hadi mapema mwaka huu mpaka pale virusi vya corona vilipoanza kuenea ulimwenguni kote. Niliona namna maisha ya watu yalivyobadilika. Nilikuwa nasafiri mara nyingi mjini Rome, lakini idadi ya maambukizi ikaongezeka sana Italia. Nililazimika kurejea nyumbani Uingereza na kumweleza mke wangu kuwa janga hilo karibuni lingeingia kwa kishindo pia, na ingekuwa bora tujitayarishe. Tulinunua vifaa vingi vinavyohusiana na sauti kwa kuwa sisi hufanya kazi hizo. Kuanzia hapo maisha yangu yamekuwa ni ndani ya nyumba tu.
Mradi wa BAFTA ambao miongoni mwa wafadhili wake ni kampuni ya kusambaza filamu ya Netflix, mwishoni mwa mwezi huu wa Novemba utaanza kupokea maombi ya uteuzi wa wasanii nchini India, huku shughuli hiyo ikifanyika China mwanzoni mwa mwaka ujao. BAFTA imewahi kugundua zaidi ya wasanii 130 chipkizi, miongoni mwao wacheza filamu maarufu kama vile Letitia Wright, Florence Pugh na Joe O'Connell. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Ni hayo tu kwa leo, tuonane tena kesho hapa hapa katika Duniani Leo. Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia,
habari za siasa,
burudani kutoka hapa mjini Washington DC,
mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
Vilevile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.